Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ratiba ya kombe la shirikisho hatua ya robo fainali draw ile imeweza kufanyika usiku wa kuamkia leo hii, ambapo klabu ya Simba imeweza kupangwa na moja kati ya timu ambazo kubwa kweli kweli. Utakwenda kujua ni kipi ambacho kitakacho, ni timu gani ambayo wanakwenda kukutana nayo na kipi ambacho kinachojili mara baada ya ratiba kuweza kutangazwa. Wanaanzia wapi utakwenda kujua, na wanamalizia wapi utakwenda kujua hilo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya West Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni West Media, karibu tuzungumze yale ambayo yanajiri kwa wakati huu. E bana, mabingwa wa wakilishi wa Tanzania katika kombe la kimataifa, hapa anazungumzia kombe la shirikisho. Nafahamu ya kwamba kwa sasa bendera ya Tanzania inabebwa peke yake na wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya timu zote ambazo zilizokuwa zikiweza kushiriki. Hapa anazungumzia Coastal Union kwenye kombe la shirikisho, lakini Azam FC ligi ya mabingwa pamoja na Young Africans ambao wote walikuwa ligi ya mabingwa waliweza kuondolewa, na sasa amebakia Simba Sport Club mnyama peke yake akiweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Na ndipo hapa linapokuja suala la kwamba Simba ndio baba lao kimataifa. Basi watu wanapaswa kuweza kuelewa ni nini ambacho Simba huwa anakifanya katika michezo hii ya kimataifa. Anajua namna gani ya kuweza kuimaliza na kuanza, anajua namna gani ya kuanza, na amekuwa ni giant kwa hapa Afrika Mashariki kufika hizo level, kwa sababu hakuna mwingine ambaye ameweza kufika level hizo takriban misimu zaidi ya 6 akienda robo fainali, sio tu kombe la shirikisho, hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ratiba ambayo imepangwa inafahamika kwamba klabu ya Simba iliweza kumaliza kundi kwenye kundi lake ilikuwa kinara pale juu, na sifa mojawapo ya ukimaliza kwenye kundi unakutana na mshindi wa pili wa kundi ama makundi mengine ambayo walifanikiwa kuweza kufuzu, kwa sababu wanafuzu watu wawili, basi wale ambao wamemaliza vinara kwenye makundi hawataweza kukutana na Simba, ambapo hapa unazungumzia ambao walimaliza vinara kwenye makundi yao, kwa sababu makundi yalikuwa yako manne, ambapo Simba kwa wakati huu katika hatua hii hapa nazungumzia ya robo fainali hataweza kukutana na timu kama Zamalek, USM Alger wala RS Berkane. Hataweza kukutana na hizo timu kwa sababu hizo timu zimemaliza kinara. Kwa hiyo mtu anayemaliza kinara pale juu ya kundi lake hataweza kukutana na kinara wa kundi lingine, bali atakutana mshindi wa pili ambaye amefuzu katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Sasa kwenye kundi ambalo Simba pia hataweza kukutana naye ijapokuwa amemaliza nafasi ya pili ni Constantine, kwa sababu wote wametoka timu moja. Kwa hiyo inavyoonyesha ni kwamba timu ambazo zitakutana na Simba Sport Club hapa unazungumzia kuna ASEC Mimosas miongoni mwa timu ambayo kutoka pale Ivory Coast, na unafahamu ya kwamba ASEC Mimosas si mara ya kwanza kukutana na Simba, wamewahi kukutana mara kadhaa katika kipindi cha hivi karibuni, lakini mara kadhaa walipokutana walikuwa katika hatua ya makundi na walikuwa wakiweza kutoka sare ama kufungana mara mbili, waliwahi kufungana mara mbili kila mmoja. Lakini timu nyingine ambayo inakutana nayo ni Stellenbosch kutoka Afrika ya Kusini. Hii ni timu ambayo inashiriki pia katika kombe la shirikisho na inafanya vizuri. Mchezo wake wa mwisho kabla ya draw hii waliweza kumpiga mtu bao 5-0. Hapa nazungumzia Amazulu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo chama Hili ni kubwa kweli kweli, lakini unazungumzia mtu mwingine ni Al Masry kutoka kule Misri, ni miongoni mwa timu ambazo pia zitakutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika draw ambayo hii imechezeshwa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo ni timu hizo tatu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kukutana na Simba Sport Club katika hatua ya robo fainali. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, unataka Simba akutane na nani katika